The nation was shocked to hear about this case. Rusty Yates returned home from work to a nightmare. His five children had been drowned in the bathtub by their own mother, his wife, Andrea Yates.
Cheki, kuna huyu madam fulani, huyu madam wacha tumuite Andrea. Andrea ni dem alikuwa amezaliwa kwa familia watoi watano. Design alikuwaga na masiblings wanne. Sawa, alafu Andrea ndo alikuwaga last born kwao. So Andrea akiwa teenage alianza kusumbuliagwa na depression sana. Unanipata design? Depression tu ilitokaga tu from nowhere ikaanzaga kumsumbua. Design hata akifika 17 years old alikuwaga ashaambiaga beste yake venye anaweza hata jinyuri. Unaona? Lakini aliwezaga kumanage hiyo depression yake juu aliweza kumanage hiyo depression yake vipoa mpaka akaweza kumaliza high school. Alafu kitu surprising ni ati ana fight depression alafu bado alikujaga akalead. Unasikia kwa hiyo chuo yao yeye ndo alikuwaga ana lead kwa academics design, wakimaliza seko yeye ndo alikuwaga top. Alafu bado yeye alikuwaga ni captain wa swim team. Unaniget design? Kwa curricular activities alikuwa fiti na bado academics alikuwaga ako fiti. Unaona? So venye alimadaga chuo aliendaga kole. Kwenda kole akaamua sasa atakuwa anafanya akaamua atafanya nursing. Akaingia kole akafanya nursing na akamaliza. So kumaliza akaanza kupiga mboka, sawa? Avoidini, hiyo ni ng'ombe iko hapo nyuma, sawa? Sasa akakuwa amemaliza kole. Kumaliza kole akachoragwa job kama registered nurse. Unajua alimalizaga kole vipoa, akafanya hadi zile exam za CCLEX. Ni CCLEX ama ni gani? Yaani hizo za nursing za majuu. So akakuwa registered nurse na akakuwa ameingia mboka. So akapiga mboka, akapiga mboka, akapiga mboka, alipigaga mboka miaka ngapi? Miaka 3. Kupiga mboka miaka 3 akakuja akapatana na chali fulani anaitwa Rusty. Au sikijo Andrea alionaga Rusty hivi. Na kuambia jo alibambikaga na yeye sana. Na yeye Rusty pia alibambika mbaya. So wakaingizana box na wakakuwa ni girlfriend and boyfriend na ikafika mahali mpaka wakamariana. Sawa. Rusty ni Christian kuruka. Unanipata design yeye ni staunch Christian. Alafu ile church yuko ni zile church hawaamini in family planning. Unanipata design au yani Rusty na Andrea waliamua watazaa watoi mpaka mwisho. Unanipata? Unajua waliamua hivyo design gani? Unasikia within 5 years Andrea na Rusty walikuwa na watoi wanne. Sawa? Walikuwa na maboys wanne. Webu niambie, dem ametoka kutoka job, amequit job yake immediately after tu amepata mtoi wake firstborn hivi. Firstborn wake alikuwa anaitwa Luke. Immediately after amepata firstborn wake hakuwahi rudi job tena. Sasa ikabakigi sasa yeye kazi yake ni kulea, ni kukuwa family woman, yani design yeye ni housewife. Sawa? Na yeye Rusty akomboka mahali fulani. Sasa hapa ndo unasikiaga postpartum depression na postpartum psychosis ni vitu ngori sana, na hizo ni vitu Kenya hatujakuwa hata tukizishughulikia sana. Sasa hii story ni story ya postpartum psychosis. Sawa? Unasikia udem alipataga venye immediately after amepata mtoi wake wanne, eh? Ausikijo alishikagwa na postpartum depression. Na kuambia alianza kubehave vifani. Wewe unasikia mara ya kwanza, eh? Alianza tu kushake, akaambia gahazi yake, yeye anasikia kujinyuria. Anasikia ako overwhelmed sana na anasikia tu ni kama anaweza jinyuria. Juu ya nini? Anafeel yani hii life hataki kuishi kwa hii life tena. Usikijua akaendaga na akatreatiwa. Kutreatiwa, ametreatiwa na amereleasiwa kutoka hosi na amepewa antidepressants. Sawa, amepewa antidepressants na amerudi fiti. So kurudi fiti, ausikijo after a few weeks Ausikii jo amepatikana tena ameanza kujikatakata mikono. Ausikii jo akarudishwa hosi. Kurudishwa hosi, akatritiwa, akatritiwa, akarudi fiti. So akakaa, wakakaa, wakakaa, unasikia after one year, ausikii jo dem akapata ball ingine. Mtoi wangapi? Mtoi wa tano. Venye alipata guo mtoi wa tano, ausikii jo ikakuwa akipata, venye alipata hiyo ball ya mtoi wa tano, life ikakuwa iko poa, amerudi poa, mpaka hizo madepression zimeisha juu doki fulani alimprescribe madawa. Alafu sasa venye ball alipataga ball, sasa ball ikakuwa ni kubwa zaidi, hizo antidepressants ikakuwa sasa hazitumii, unaona, juu zinaweza affect mtoi. Sasa that was the beginning of hii story. Hapa sasa ndio hii ndio kitu ilifanyaga nikaamua kupiga hii story. Sawa, unasikia udem alikujaga akapata mtoi, sawa. Kupata mtoi wake wa tano, mtoi alikuwa anaitwa Mary, ni ndio last born. Sasa mtoi wake wa tano alikuwa anaitwa Mary. Venye alipata Mary, kila kitu ikakuwa iko sawa until baba ya Andrea akanyuria. Mind you, Andrea ashaacha kutumia zile antidepressants. Sawa. So dem ndio amepata mtoi wake wa tano, alafu yeye ako na history of depression, alafu amelose budake. Sawa. Alafu ndio amepata mtoi. Kwa hivyo psychosis ikaanza after mpata mtoi 2 months later. Unasikia alikutagwa, alipatikanaga, aliambiaga hazi yake aje, aliambiaga Rusty aje, ausikii jo, mimi nasikia ni kama naweza drown watoi wetu, nasikia tu yani hao watoi wamenichokesha, mi nasikia tu wanyuri, at least nitakuwa nimefeel poa. Akakimbizwa kwa doki, kukimbizwa kwa doki juu unajua Rusty alikuwa anajua gaudem yoga na madepression inaweza kwa hizo ndo zinamsumbua. Akapelekwa hosi na akarudishwa. Kurudishwa mazejo hata wiki 2 hazikuisha. So Rusty venye alirudishaga udem nini home, venye alirudishaga wife wake home, aliambiwa na daktari aje, huyu madam venye ana behave, make sure asiachwe bila mtu, asiachwe peke yake, take care of huu wife wako mpaka arudi poa kabisa. So siku moja Rusty alikuwa anafaa kuingia mboka, sawa? Hivyo venye anafaa kuingia mboka, ausikijo alikuwa anangoja madhake akalishe sasa wife yake, unanipata? Design mama Rusty akuje akalishe Andrea, juu Andrea afai akae peke yake, sawa? Unasikia Rusty aliona mazejo nitachelewa na 1 hour kuenda job, na hii job naweza poteza hii job, naweza futwa job juu ya kuchelewa na 1 hour. Unajua aliduaje? Ausikijo aliamua ni aje, juu ni 1 hour peke yake imebaki, 1 hour I'm sure Andrea hatakuwa amefanya kitu yoyote. Ausikijo alienda akaacha Andrea unattended, akaacha Andrea na watoi wakiwa peke yao. Alafu madha ya Rusty alikam 1 hour later. Sawa? Mama ya Rusty akiingia 1 hour later alipata makarau wamejaa kwa hao. Unajua ni kwa nini? Andrea venye aliachwa yeye na watoi peke yake, hata 20 minutes hazikuisha, alichukua firstborn, secondborn na thirdborn akawaingiza kwa bathtub ikiwa imejaa maji. Auskijo aliwadrown wote watatu, sawa? Aliwadrown wote watatu, alafu akawachukua wote tena watatu akawaeka kwa bedi yake, sawa? Andrea akawaeka kwa bedi yake na akawafunikia vizuri, sawa? Si washanyuria. Alafu akachukua kale ka last born, sawa? Kale ka last born kanaitwa Mary, akakadrown, sawa? Akakaingiza kwa hiyo bathtub akakadrown na kako 2 months old, sawa? Akakadrown kakanyuria. So ule mtoi wake fourth born kachali kakaingia kakapata mtoi wao ana float kwa maji, kakauliza madhake, mam, Ni nini mbaya na Mary wetu? Kakaona madha venye ananiangalia kidesign, au sikika katoka teke. Wewe unasikia kalitoka teke, na ye Andrea kakafuata teke, kakafikia, akakachukua, akakaingiza ndani ya nini? Ndani ya bathtub. Na kuambia akakadrownisha. Kakadrown, kakafloat. Sasa wana float wakiwa wawili. Alafu akachukua kale kameri. Akaacha mwingine akifloat kwa maji, akachukua kameri, alafu akaenda akakaekelea kwa mkono za second born wake. Si unajua second born, first born, second born na third born walikuwa wamewekwa kwa kitanda. Sasa second born ndio alibaki ameshikilia kale ka last born hivi. Alafu Andrea akachukua tenje akapiga 911.
911, what's your emergency?
Akaambia makarao aje. Ni aje? Mnafaa kukaa hapa kwangu. Ikakuwa ni kwa nini? Hapana, kujeni teketeke. Kwa nini? Hapana, kujeni teketeke, kuna ngori iko hapa. Ikakuwa sawa, tunakam. Hata hawakuambiwa ni kwa nini. After that akapigia hazi yake, akaambia Rusty, Rusty ni aje? Ebu ingi kam kejani tu saa hii, saa hii, saa hii. Rusty by the time anafika, alipata madhake ni kulia analia. Amepata scene imejaa mabeast na watoi wote watano wamenyuria. Sawa, design, postpartum depression na postpartum psychosis inaweza cause kitu kaa hiyo.